Imenifundisha kitu kikubwa ambacho ningetamani kwa kweli hata watoto wetu wote nchini wangekuwa wanapitia jeshini kwanza, kwa sababu muda mfupi sana wa mafunzo, alama hizi sio rahisi. Mmeweza kuzionyesha, kwanza kuzielewa, lakini pili kuzionyesha hadharani, lakini tatu kuzifanya kuwa alama zinazotoa ujumbe, na nne hata yule anayeziona aweze kuzisoma na kuzielewa na kuzitafsiri. Lakini pia katika tafiti ambazo mmesema mmefanya ndogo, ni kweli hata sisi upande wa serikali tunakiri kwenye maeneo mengi tulikuwa na changamoto sana ya walimu au watu wanaoweza kutafsiri lugha ya alama kwenye maeneo mengi na taasisi za serikali, taasisi binafsi, na hii ilikuwa inasababisha wakati mwingine watu wetu wenye ulemavu kutopata huduma zinazostahili au kupewa huduma chini ya kile alichotamani kuweza kuhudumiwa, au wakati mwingine kupuuzwa na kuonekana kama vile yeye hapewi haki zake za msingi. Kwa hii itatupunguzia ombwe ambalo lilikuwepo.
Mwaka 2010 sheria ya watu wenye ulemavu umepelekea watoa huduma wengi na taasisi mbalimbali kutotoa umuhimu katika makundi ya watu wenye ulemavu pindi wanapokuwa wanakwenda kupata huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu ya kuwa Tanzania tunayo sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010, pamoja na maelekezo mengine ya sheria hii imetaka uboreshaji na upatikanaji wa huduma za msingi katika maeneo ya utolewaji wa huduma ya umma kuwa ni huwa unapatikana kwa njia nyepesi. Lakini baada ya utafiti wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuligundua ya kuwa kuna uelewa mdogo juu ya uwepo wa hii sheria. Hivyo sisi kama taasisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliamua kuanzisha programu ya mafunzo ya lugha ya alama kwa watoa huduma wa umma ili sasa kwa pamoja tuweze kushirikiana katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu wenye ulemavu kuweza kupata huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu ya Foundation for Disabilities Hope tangia kuanza kwa programu hii imefanikiwa kufanya mafunzo katika taasisi mbalimbali.
Mafunzo haya yamekuwa ni muhimu katika kuleta chachu ya mabadiliko chanya kwa jamii yetu ambayo pia imejumuisha walemavu na wa kuzungumza na kusikia, yaani makundi mbalimbali ya ulemavu. Ni hakika kuwa mafunzo haya yataleta tija na ufanisi kwa kampuni na shirika kwa ujumla. Kama ilivyoelezwa awali na watangulizi wangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Suma JKT Guard ilianzishwa mahususi kwa kutoa huduma za ulinzi na kazi mbalimbali, lakini kwa sasa kwa kushirikiana na FDH wameongeza bidhaa nyingine ambayo ni ya kutoa mafunzo kama haya, na kama wao wenyewe walivyoonesha kwa umahiri hapa, nafikiri.
Sisi kama kampuni ya ulinzi tunafanya kazi maeneo mengi, ikiwemo maeneo ya mapokezi reception, au kwenye maeneo yale ambayo yanahitaji mtu kumwelekeza afike kwenye eneo fulani. Hivyo kwa kujua lugha hii ya alama itawasaidia wale wenzetu ambao wana matatizo au wanapitia changamoto ya ulemavu wa aina hiyo kuwa rahisi kwao kupata huduma, kwa sababu wataelekezwa moja kwa moja na walinzi wetu waliopo kwenye hilo eneo. Natoa rai kwa taasisi mbalimbali za kiserikali, makampuni na watu binafsi kuitumia kampuni yetu, kwani tumejipambanua kwa kutanua wigo wa kimawasiliano, wigo wa kibiashara vile vile. Katika kuthamini swala hili, wenzetu wa taasisi ya Foundation for Disabilities Hope FDH, ambao ndio waliotoa mafunzo haya ya lugha ya alama, wametambua thamani ya hiki ambacho tunakifanya kiasi kwamba wameweza kutoa tuzo ambayo tunayo hapa ya kutambua.